Siri, siri nzito.
Mudu. Nakwambia, yaani unafanya kama unanimudu.
Nakuuzi. Basi nisamehe.
Unaniuzi sasa. Anikusamee kitu gani sasa? Halafu unaniambiaje niondoke niende nyumbani? Wakati mimi tumekubaliana toka jana, mimi hapa ni mlinzi, eti niache tena kazi ya ulinzi. Sasa mimi niko lazi nilinde bure katika hii nyumba kuliko kunichanganya changanya, unanichanganya changanya nani? Naomba.
Ah, subiri. Hii ni nini? Subiri, sio hapo. Ni nini?
Energy.
Energy. Okay, kunywa.
Nifanyeje?
Kunywa ni kwa kuona hapa. Si energy? Si ya kawaida tu.
Hii ya kawaida.
Haya, kunywa.
Sasa ninyi wa nini sinajiamulia muda wa kunywa?
Ah, mimi nimekuomba, hebu kunywa, subiri. Kunywa. Unaona gesi yake? Kunywa.
Siwezi kumaliza energy yangu haraka haraka, bora niende nyumbani na kazi yako fanya mwenyewe, sitaki.
We mlevi.
Naomba kizibo rusha huko.
We mlevi, na mimi nilijua tu mambo yako. Wewe nilijua jana ulilewa. Mjinga wewe. Toka hapa.
Usinitishe we nyau. You bastard. Bogus ambaye hujui maisha. Sisi ndio watoto wa mjini. Ulichokosea wewe na tapeli mwenzio yule brandi ni kutaka kunitapeli. Nisingepajua hapa, nisingefuatilia maisha yako. Kumbe kulikuwa kuna sababu nyinyi mnitapeli ili na mimi niweze kupata manufaa yangu uzeni. Alafu hii ndio dili yangu ya mwisho. Naenda Maka. Dili hii sitadili na dili nyingine tena. Na stafu masuala ya dili na mrudia muumba wangu katika ibada. Unataka kuniambia nini wewe?
Hivi we mzee una shida gani? Mimi si nimeshakulipa 500,000 zako, kwa nini usiniache na maisha yangu nikapata amani na mume wangu nikaishi maisha yangu ya furaha? Kwa nini usiniache tu? We mzee una tatizo gani na mimi?
Sio tatizo gani hapa? Wote tumekuja kupiga dili. Watu wote tumekuja kutafuta maisha. Sijui umeshanielewa. Wewe hapo unatafuta maisha yako na mimi natafuta maisha yangu, ndio sehemu ya kutokea hii. Sasa basi, hii nakupa. Ile dili ya kwanza tumefresh, sasa hivi nahitaji milioni 5. Milioni 5 cash. Sitakuwa na msamaha juu ya hiyo milioni 5. Aisee, hapa mali zipo. Nikuache uchume mali kwa milioni 1. Upate mahela yote haya kwa milioni 1. Hivyo unanichukulia mie chizi? Wewe ng'ombe hunijui. Nahitaji milioni 5. Baada ya hapo ndio kichwa changu kitapoa. Ikiwa tu mtu ambaye hahusiani na familia yangu anachukua gari, mie niondoke mikono mitupu. Na upeleka mchongo huu na ufikisha kwa mwenyewe.
Mkojani,
Payuka, sema Bushura, ongea.
hizo milioni 5 unazozitaka wewe kwa kazi gani uliyoifanya?
Sasa hizo mali ambazo mnataka kuchukua kwa huyu tajiri, kwa kazi gani mlizozifanya?
Sasa hiyo michongo ya kutu sisi wewe inakuhusu nini?
Inanihusu kwa sababu nipo kwenye dili. Ongea na wenzio. Vikao vyenu vyote ni shiriki. Ongea na wenzio, vikao vyote ni shiriki. Msiponishirikisha kwenye vikao vyenu mnapoteza.
Aisee, wewe mzee ni wahovyo sana.
Hata nyinyi ni wahovu sana. Siwezi kuweka mimi ndo nikawa wanasema mahakamani chini resource. Mimi ndio chini ya vitu vyote. Yaani wote mkitajirika chini ni mimi, ndio maana mlinitafuta. Kwa hiyo katika vikao vyote vinavyoendelea niwepo, nijue kuna plani gani, niwasaidie mawazo, tupige, ila hamtaki kunishirikisha. Nipo kwenye mchongo.
Unajua wewe mzee ni mwehu sana wewe.
Mwehu baba yako alokuzaa akashindwa kujua unaishi wapi, unapataje maisha yako, akakuacha Dar es Salaam ukaja kutafuta mababa ya hiari. Nataka milioni 5. 5 ping. Kwa mkono wangu nizishike milioni 5.
Jamani, mimi huyu mzee atanitoa. Nahisi kuchanganyikiwa jamani. Hili ni tatizo gani hili lisiloisha Mungu? Mkojani.
Siri, siri nzito.
Aisee, imekuwa faraja iliyoje bwana, asante sana.
Hello.
Yaani unajua ni nini? Kama maajabu kiukweli kabisa.
Yes.
Bwana Dalali, yaani huyu unavyomuona, huyu namjua mpaka kazini kwake na pale anapofanya kazi kuna kijana yupo ambaye mimi nimempeleka pale.
Ndio.
Kwa hiyo tunafahamiana vizuri sana.
Kweli.
Yaani wakati tunaambia una mtu ambaye anakuja kuhamia hapa.
Ndio.
Sijajua tunamalizana hela tu juu kwa juu na nini, kumbe huyu bwana. Na bwana mdogo yupo kama kawaida.
Na yupo kabisa bwana, yupo bwana.
Ndio. Na ameshamalizana.
Bwana mimi na bwana tushamalizana.
Ndio.
Kikubwa mimi nimemleta bwana, nimemkabidhi kwa bwana, bwana safi kabisa.
Ah, huyu hana shida.
Hana matatizo.
Huyu? Ah, huyu hana shida.
Kabisa.
Yaani tunaelewana sisi toka huko ofisini kwake.
Basi ni jambo zuri, jambo la heri na uzuri imekuleta sehemu sahihi. Huyu bwana namwamini sana na wapangaji wake wote namleteaga mimi.
Ndio. Ndio.
Mimi ndo dalali wake mkubwa. Yaani ana dalali mwingine zaidi ya mimi.
Aha. Na hiyo ni kwa sababu tu sikuwa najua. Kama ningekuwa najua hata cha udalali singepata. Maana ningekwambia wewe mwenyewe.
Sasa huo ndugu yangu ni kunyima mimi riziki sasa.
Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake.
Kwa kamba yake.
Ndio hicho kilichotokea.
Kabisa kabisa kabisa.
Hilo nimekubali.
Riziki.
Nimekubali, nimekubali.
Sawa, hebu lete.
Aha.
Sasa bwana mimi niwaache.
Huyo babu
Ngoja mimi niende kwenye pilika
Haya, sawa.
huyo.
pilika, kuna bwana akanipigia simu, ngoja nikamshughulikie na yeye.
Ndio. Haya, sawa bwana. Ndio kazi yako hiyo bwana.
Nishamaliza kushughulikia kwa hiyo.
Ndio. Sawa bwana. Haya. Sasa chief, mimi sasa nafikiri ukishakuzoea huyo tayari huyu.
Ndio. Ah, huyo tena huyo bwana huyu. Abu chubu. Abu chubu.
Mimi napanga panga basi vitu bwana.
Wewe panga hiyo tena ni kwako hapo.
Sawa.
Hapa ni kwako, yaani hapa ni muda wote. Hata wakati mwingine ukiondoka, ukiniachia babu hana shida.
Ndio. Hiyo imepita hiyo. Haya bwana.
Ase, ado, adi gidi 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 gidi. Adi gidi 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 gidi. We, huyu inabidi tumpeleke kule kwenye yale mabembea wanazungusha ya umeme yale ya juu juu yale akazoe zoe. Umenisikia wewe bana huko? Sasa, yaani kuna vitu vingine vinaweza vikatokea hata uamini. Sijategemea kama bwana anakuja kupanga hapa mimi. Yaani kama angekuwa anajua mwenye nyumba ndo mimi, huyo tungemalizana pale pale getini, kila kitu, hela isingepitia hata kwa dalali. Halo. Na nashukuru ni mtu mwema sana. Nimepata mtu kupiga naye story sasa. Babu. Babu. Kufundishe ngumi. Ah, kaa hivi. Kaa hivi. Simama, simama. Simama, simama babu. Huyu atembei. Huyu tembea, angalia huko, huko. Huko, aje juu. Ah, juu juu juu. Hapa moja, mbili, te. Kasimama peke yake, kamuona mchumba ake, kasimama peke yake, kamuona mchumba baki, kasimama pe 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 pe.
Umeniona mimi na hii nyumba ni sawa sawa na Mr. Blue pamoja na Bongo Flava.
Aha.
Yaani anaifanya vyovyote atakavyo, akiamua analapu, akiamua anaimba.
Aha. Sasa umeona mimi na hii nyumba ni sawa chanda na kidore.
Aha.
Yani mi mzunguko mzima wa hii nyumba upo hapa kwenye kiwiko. Ehe, zamani tulikuwa tukila ugali tunasema kibwenzi tonge, yani ilikuwa ukibonyeza kwenye ugali unatia kitobo kwenye tonge la ugali kibwinko.
Kinaitwa kibwinho.
Sasa ukichota hivi unachota mchuzi na dagaa na nyanya chungu unakula kwa wakati mmoja.
Nakujua kama we mjuaji, lakini sasa kitu ambacho natakiwa ukijue, hata siri zako ambazo zinaendelea we na madam nazijua vizuri kama tebo ya pili.
Aha, umejua sasa.
Huna cha kunificha.
Hata mie pia siri zako wewe na mweupe ziko hapa kwenye kibwinko. Kwa hiyo ndo maana nasema mimi ndo cheni resource wa kila kinachoendelea hapa, mimi ndo nacho kwenye kiganja. Na uzuri zaidi mimi sina cha kupoteza.
Kwani mimi nina cha kupoteza?
Sasa ukifukuzwa hapo unaenda wapi kwa jeuri ulizonionyesha za kunikataa kwamba mimi sio baba yako wa kukuzaa, hutaki kunijua, una maisha yako, tusijuane. Unarudi katika nyumba ya nani? Ndo pana cha kupoteza hapo. Lakini mimi hata nikirudi narudi kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo sina cha kupoteza. Kwa hiyo hayo unayoyajua unatakiwa uyatunze ili yakutunze, kwa sababu ndo yamebeba ugali wako. Mie ugali nyumbani upo. Nakupa hiyo.
Basi sikiliza Dengibisho, baba yangu huyo. Njoo nikwambie.
Sitaki ongea na kusikia.
Tutunze hizi siri.
Sio tutunze, utunze wewe mtoto mdogo ambaye hujatoka ubwabwa kwenye shingo. Tunza hizi siri, wewe hujaona mengi. Wenzako tushie kuona Subaru juu ya anga inapita 9 usiku.
Halafu sikiza wenzangu, mimi kuna kitu moja kinanichanganya. Kwani bobo wa shingo ni nini?
Aha, ubwabwa wa shingo. Hapa kwenye shingo kunatakiwa watu wakute punje punje za mchele walie wali, ndio unaitwa ubwabwa wa shingo.
Wa shingo.
Shingo ambayo imetoka ubwabwa, watu wanautenga wanalia wali.
Kwa hiyo ushe kutoka bobo wa shingo.
Mie nishatoka ubwabwa wa shingo.
Sasa ni unanitoka lini?
Kuna umri utafika nitakwambia mwanangu,
Samahani nakomba mara moja na Chandimu.
kwa nini sije peke yangu alafu ukamuita kwa muda wako?
Kwani wewe mzee una nini?
Awe, babangu.
Sasa hivi ndo hatupendani kweli. Hii naiona kabisa.
Ai, sikupendi.
Mimi mwenyewe pia sikupendi.
Ai, sikupendi kweli. Na naweza nikakuzuru. Mimi ndo wa kwanza kuona jua. Na nakukumbusha pamoja na ujeuri wako wote umetoka kwenye So, angalia, umetoka kwenye Sio miuno, mbuno zangu.
Miuno.
Baba.
Naam mzee wangu.
Ndio bwana.
Kwema.
Kwema kwema.
Ah, samani kidogo.
Tulikuwa tunacheza pa.
Naona mmebondi sasa hivi.
Mimi nilivyo naingia katika mfumo wa kocha yoyote yule.
Gamondi, Benchika.
Yoyote Yoyote nacheza.
Sasa nimependa nini kama mtoka hapo nje. Kama unatokea hapo nje. Mtu akaona hivi. Mtu unamwona kabisa.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.